Anaomba uponyaji. Amini anaomba uponyaji. Kwa hiyo sasa tunamuona kama muumbaji. Yeye ni muumbaji wa baraka zetu. Yeye ni muumbaji wa wokovu wetu na kuukamilisha ni Roho Mtakatifu. Hatuwezi kumlaki Bwana mawinguni pasipo Roho Mtakatifu kutuwezesha. Ni kama vile unachukua sumaku unaileta kwenye mbao, haiwezi kushika. Lakini ukichukua sumaku ukiweka kwenye vyuma itakamata kwa sababu vinaendana. Hivyo Roho Mtakatifu na we muamini unapaswa kwamba muamini uwe na uwezo wa kuwa na sumaku ndani yako. Yesu atakaporudi ili tumlaki mawinguni tuvutwe kama vile tumepalizwa kwenda juu kama na mvuto fulani wa sumaku fulani hivi. Ni kwa sababu ya uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Mmefanana naye. Mnabadilika kufanana naye kwa umbo la utakatifu na kwa sura mnafanana naye. Amen. Kwa hiyo hakuna uponyaji wowote pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna ufunuo wowote pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna kuweza kumshinda shetani pasipo uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu alipokuwa ametoka kubatizwa pale Yordani, alipobatizwa tu pap, kisoma katika hili ni 4. Yesu alipotoka tu kubatizwa pale kwenye Mathayo inasema 4, nadhani 16 mpaka na kuendelea. Alipotoka tu kubatizwa chap mara moja, Roho Mtakatifu akashuka kama umbo la njiwa akatua mabegani mwake. Biblia inasema akashuka kama ua akamtulia begani. Alafu sauti ikasikika kutoka mbinguni, huyo ndiye mwanangu mpendwa niliyofurahiwa naye. Huyo ndio mwanangu mpendwa niliyofanyaje? Niliyofurahiwa naye. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu amekwisha piga muhuri kwamba huyu ni mali ya Bwana. Na alipotoka pale Roho Mtakatifu, Roho akamchukua akampeleka nyikani kujaribu, akaongozwa na Roho kwenda wapi? Nyikani kujaribiwa siku ngapi? 40. Huyu huyu anatoka kubatizwa afu anaambiwa kwamba wewe ni mali yangu. Alafu ghafla pap, Roho anamtokea, anampeleka nyikani kujaribiwa siku 40. Siku ya 40 ilikuwa siku ya mwisho na ya mateso sana, njaa ilikuwa ni kali, ndipo mjaribu akaja akaanza kumjaribu. Lakini Yesu alimwambia imeandikwa. Kila kitu alimwambia imeandikwa. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa tayari amekwisha jazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ana ujasiri wa kutamka ile mamlaka ya kiungu ndani yake akiwa anaiamini na kuitendea kazi pale pale. Akamwambia imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa kula tu, bali kwa kila neno litakalotoka kwenye kinywa cha Mungu huyo ataishi. Shetani hakuchoka, akamchukua tena yule roho, yule akamuongoza shetani akampeleka mpaka mlima mrefu, akamwambia ukinisujudia hizi mali zote nitakupa. Akamwambia no, imeandikwa nimsujudie Bwana Mungu wangu peke yake. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu ni mtawala kiongozi. Unapomruhusu anatawala maisha yako, huduma yako itakuwa nzuri, huduma yako itapendeza, hata maisha yako yatabadilika, hata huduma yako itakuwa kubwa, kanisa lako litakuwa kubwa. Roho Mtakatifu nimesema anaweza kuumia, anaweza kuugua kama maandiko yanavyosema. Ukisoma katika kitabu kile cha Waefeso 4 mstari wa 30, anaugua, anahuzunika pia. Amen. Nataka tuangalie Biblia inasema 11 Matendo ya Mitume 20 ile 11:28. Pakatokea mtu mmoja nabii anaitwa Agabo, akatabiri kwamba itatokea njaa kubwa duniani. Je, huyu mtu angekuwa hana mtawala ambaye ni Roho Mtakatifu ndani yake, je, watu wangepata wapi huu unabii kwamba kutatokea njaa? Angepata wapi unabii huu kwamba kutatokea njaa? Lakini alisimama akanena kwa Roho. Biblia inasema akaongozwa na Roho akanena akasema kwamba kuna njaa kubwa itatokea katika mji huu, na hiyo njaa itamiliki karibia dunia nzima. Kipindi hicho kilikuwa kinatawala mfalme mmoja anaitwa Klaudio. Njaa kubwa akatabiri itatokea. Paulo akiwa Makedonia anaongozwa na Roho, anamuona akiwa anaomba anamuona mtu wa Makedonia, anamwambia vuka na huku kwetu tuna shida. Kwa sababu gani? Mtawala alikuwa tayari ametawala. Roho Mtakatifu alikuwa ametawala ndani yake. Alipokuwa amepiga magoti na kuomba, Roho Mtakatifu tayari anaanza kuchukua nafasi ya kuzungumza. Unapoomba mahali popote, unaomba hitaji lolote, ruhusu Roho Mtakatifu atawale moyo wako, ataanza kuomba ndani yako. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 8 mstari ule wa 9b kwamba mtu asiye na Roho wa Kristo huyo si wake. Huyo si wake. Kwa hiyo mtu asipokuwa na Roho wa Mungu ndani yake, huyo sio wa Mungu. Mungu hamtambui. Soma katika Warumi. Sema mchungaji labda anatuambia tu, anatuambia ambia. Mtu asipokuwa na huyo Roho wa Mungu, huyo si wa Mungu. Nikwambie ukweli.
Inamaanisha hapo kwamba kutakuwa na roho mwingine, na Roho Mtakatifu kama muhuri ambaye tunaweza tukagonga kwenye vyeti, tukagonga kwenye mali zetu ili zitambulike hizi ni mali zetu, tunagonga, si ndio? Na Roho Mtakatifu ndio anatugonga kujulikana sisi ni mali ya Bwana pale tunapomwamini Yesu tu, na Roho Mtakatifu anakuja kutugonga muhuri kwamba sisi ni mali ya Bwana. Nisomee katika hiyo Warumi 8 mstari wa 9b.
Warumi 8:9b, nitasoma kwa msaada wa Mungu. Bali mwaifuata Roho, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Bali mtu yeyote. Umesikia nini hapo? Mtu gani? Yoyote, si ndio? Kwa hivyo unaweza ukasema mimi sio mtu yoyote. Wewe ni mtu yoyote na unapaswa kuwa na Roho Mtakatifu. Bali mtu yoyote asiyekuwa na roho huyo wa Mungu, huyo Roho wa Kristo, huyo sio wake. Mungu amtambui. Unanielewa? Ina maana kama una roho wa Mungu unategemea kufunguliwa tatizo lolote, haliwezi kuondoka. Lazima uruhusu Roho wa Mungu afanye makao ndani yako, mtawala, kiongozi ambaye anakuja kuweka uhuru. Biblia inatuambia tena katika kitabu tu cha Wakorinto, natuambia kwamba alipo Roho wa Mungu hapo ndipo penye uhuru. Amen. Kwamba ambapo alipo Roho wa Mungu hapo ndipo pana uhuru. Mahali popote palipokosa uhuru, Roho Mtakatifu hapo inaonekana hakajakaa sawa sawa, pana mashaka. Lakini Roho Mtakatifu akikaa hapo, lazima atakimbiza kila takataka, zitakimbia nje. Amen. Yaani kama vile paka ingiavyo kwenye nyumba, ndivyo takataka zilizo ndani ya moyo wako zitakimbia. Maana Biblia inasema alinda sana moyo kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko chemichemi ya uzima inakotoka. Yaani kama moyo wako umebanwa na mateso, kama moyo wako umebanwa na mawazo, kama moyo wako umebanwa na shida mbalimbali zilizokandamiza mwili wako, basi hapo unapaswa kumruhusu Roho Mtakatifu ndio aingie afukuze lile tatizo. Hauwezi kuhamisha tatizo kwa pesa, hauwezi kuhamisha tatizo kwa nguvu zako za kulia ugali, hauwezi kuhamisha tatizo kwa usomi wa degree au PhD. Huwezi kuhamisha tatizo ndani yako. Huwezi kuhamisha kansa kwa namna hiyo, wala madonda ya tumbo, wala vurugu zozote zile, bali ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye Mungu umemwalika kwenye maisha yako, atafukuza matatizo. Kwa hivyo Biblia, Mtume Paulo anafika Korinto 3, anawaambia mstari ule wa 16, anawaambia hivi, alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Roho Mungu anapotawala mahali hapo pana uhuru na amani. Hapo pana kufunguliwa, hapo kuna kubarikiwa, hapo kuna kuinuliwa, hapo kuna kuomba kwa ujasiri, hapo ndipo kwenye utendaji na uwezo wa nguvu. Hapo mapepo hayawezi kukatiza mbele zako. Hapo ukikuta chungu njia panda utakikanyaga, utasema napita, nafagia kwa sababu mimi nimejazwa. Utakuta sufuria mpya njiani, utasema hii nachukua naenda kula kwa sababu huyu ni kazi ya wapumbavu wamefanya hapa. Unalichukua sufuria lako unapeleka. Fedha njiani chukua, sio mali ya shetani. Roho Mtakatifu atakuongoza kwa ujasiri, kuchukua, peleka, katumie. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu usifanye kwa kuigiza. Roho Mtakatifu utakikishe kwamba hii ananiambia na ninafanya. Amen. Kwa hivyo tunaona kitu ambacho kinatokea kuongozwa na Roho. Paulo anafika sinagogi moja, anahubiri pale Listra, anahubiri, anaongozwa na Roho kumuona mtu mwenye imani ya kuponywa, na akamwambia simama kwa miguu yako, jitie nguvu uende. Kwa sababu gani? Tayari ameongozwa na Roho kumuona mtu mwenye mahitaji, kumuona mtu mhitaji. Sikiliza, Roho Mtakatifu anaweza kuangaza ndani ya mtu, anaangaza ndani ya maisha ya mtu na kuona kilichokuwa kinyume na kuweza kumsaidia. Ruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako, kiongozi akutie kwenye kweli yote. Biblia inasema Petro na Yohana walipofika mlango mzuri, walipofika tu mlango mzuri, pale pale Roho Mtakatifu akawaambia neno la kusema. Ukiwa na kiongozi Roho Mtakatifu, cha kusema utakipata. Huwezi ukasema kila neno, bali kila neno ambalo hujaambiwa kusema utalisema, utasema kile ambacho umeambiwa kusema. Yamkini umeota ndoto, haupasi kutangaza kila ndoto. Lazima umsikilize Roho Mtakatifu. Je, alikwambia hii useme? Je, alikwambia hii nayo useme? Na sio kila neno nakalolisikia uweze kulisema. Inawezekana Roho Mtakatifu amesema na wewe, amezungumza na wewe na ukasikia neno fulani. Sio kila neno la kusema, lakini kuna neno linakuja ulifanyie kazi. Petro na Yohana walikuwa wanaenda kwenye mlango mzuri kama desturi yao ya kusali au kuomba. Wakawa wanaenda, wamefika mlangoni, wanamkuta kiwete mmoja tangu kuzaliwa tumboni kwa mama yake. Biblia inasema siku zile kukaja neno ndani ya wale mitume, wakafika pale wakamwambia, rafiki, hatuna cha kukupa ila cha kukupa ni hiki, kwa jina la Yesu simama uende. Tena akamwambia najitie nguvu, akajitia nguvu. Nazungumza habari za Roho Mtakatifu. Yeye ni mtawala kiongozi anayetutawala, kutuongoza, kutupeleka kwenye kweli yote. Kubali mchana wa leo Roho Mtakatifu Atawale maisha yako, atawale moyo wako, ageuze historia yako. Aligeuza historia yangu. Nilikuwa naitwa mganga kienyeji mchawi, nilikuwa naitwa mganga wa kienyeji mchawi. Aligeuza historia yangu punde tu na alipoisikia injili ya kweli ya Kristo Yesu, na leo ninaitwa mchungaji wa Mungu. Kwa sababu nini kimetokea? Kimegeuzwa kitu ndani yangu. Nilisikia nikaamini. Ukiamini mchana wa leo kwamba Roho Mtakatifu ndio kiongozi mtawala, anatawala maisha yako na kubadilisha. Utendaji wako utakuwa mzuri. Utamwabudu Mungu ukiwa unakuja kwa raha. Utamwabudu Mungu ukiwa unaamini kwamba ninaabudu katika roho na kweli, maana imeandikwa katika Yohana 4:24 kwamba waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, sio kwa mwilini, katika roho na kweli. Watamwabudu katika roho na kweli, maana Baba yeye Mungu, yeye Baba ambaye ni Mungu ni baba yetu, tutamwabudu katika roho na kweli. Mungu anataka waabudu halisi wamwabudu katika roho na kweli. Je, unatamwabudu Mungu katika roho na kweli leo ili Roho Mtakatifu afurike kwenye maisha yako? Je, unaona nini mbele yako? Sioni kama unavyoona. Ninaona uwezo mkuu wa Mungu ukitembea mahali hapa. Ninaona nguvu ya Roho Mtakatifu imetawala mahali hapa. Ninaona malaika wa nguvu akitawala mahali hapa, maana Roho Mtakatifu anaenda kutenda jambo. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako analeta ujasiri. Hata ukiimba unaimba kwa ujasiri. Hata ukitoa tamko unatoa kwa ujasiri. Hata ukimwambia mtu habari njema unamwambia kwa ujasiri. Ndio maana Petro katika ile Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, ukisoma mstari wa 41, Biblia inasema ndipo Petro alikuwa ameshuka na ubiri, watu 3,000 wakaamini, wakaamini wakaambatana na wanafunzi wengine. Sikiliza nikwambie, ni kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakufanya uweze kumtolea Mungu, atakufanya uweze kumtolea Mungu kwa upendo. Hata hutaona chochote kwamba ni mali yako mwenyewe, bali chochote utaona hiki ni cha kwangu na rafiki yangu, bali utaona hii amani ni shiriki na rafiki yangu. Hutakaa na amani yako mwenyewe na mwingine unamuona anapata matatizo. Sikiliza nikwambie, ipo mifano ya kuiga kwa watu. Yupo mtu mmoja alikuwa anaitwa Rais Nyerere wa taifa au baba wa taifa la Tanzania. Alikuwa hapendi kuona vurugu katika taifa na taifa, bali yeye alikuwa anafunga safari kwenda kutoa amani. Na kama uko hapa leo, Roho Mtakatifu ndani yako hazungumzi kwa habari ya amani. Tazama nikwambie, aliyo ndani yako sio Roho Mtakatifu, huyo ni Roho Mtakashari na mtakafujo. Ukiona ndani yako kuna roho nyingine ambayo inanena vingine vingine, huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekaa pembeni, anasubiria ufanye maamuzi mchana wa leo, ufanye maamuzi sahihi ili aweze kutia miguu tena aingie ndani yako akite mizizi. Maana yake anakita mizizi. Roho Mtakatifu anapaswa kukita mizizi, sio kama mizizi ya miwa iliyokaa juu juu, ukitikisa kidogo imeng'oka, umeng'oa miwa juu. Yeye anapaswa akite mizizi kama mti wa mwerezi wa Lebanoni, kwamba ukikita chini hata mvua ya upepo ikaja ukapiga piga haiwezi kuanguka. Unasoma Biblia yako katika Isaya unasikia kama mierezi ya Lebanoni, hata upepo wa Kushi, hata upepo wa kaskazini, hata upepo wa kusi ukaipiga haiwezi kung'oka. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hata ingetokea wakuseme vibaya, hauwezi ukajisikia kushindwa kuendelea na wokovu wa Bwana. Hata kama ungelala njaa, huwezi kushindwa kumwabudu Mungu. Hata kama ungekosa chakula, usingekuacha kuja kanisani. Hata kama ungekosa sabuni, ungeacha kuoga, ungekuja kanisani. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu ukiwa naye ndani yake anachochea kiu, anachochea kiu ya kumtumikia Mungu, anachochea kiu ya kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu anayetaka kukupa amani, anayetaka kukupa uzima. Sikiliza nikwambie, huyo ndiye anatukamilisha siku hadi siku. Nisomee katika Wafilipi ile sura ya kwanza. Tusome kwanza kwa Wafilipi pale sura ya kwanza mstari wa 6. Nisomee katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6. Mtume Paulo anaenda kuhakikisha jambo hili kwamba Roho Mtakatifu anaweza kutukamilisha, anaweza kutufanya kuwa wazuri siku hadi siku, hatua hadi hatua, anatukamilisha kwenda kwenye kimo cha Kristo, kufikia cheo na mamlaka na uwezo wa utendaji wetu, na sisi tuweze kutenda kwa nguvu. Twende baba, soma katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6. Some pale. Nisome pale. Ndio.
Wafilipi 1:6, nitasoma kwa msaada wa Mungu. Nami niliaminilo ndilo hili,
Mtume Paulo anaanza kwa kusema, nami niliaminilo ndio hili,
ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu
yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwetu
ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu atakapokuja mawinguni. Nisomee sura ya pili mstari wa 12 na wa 13.
2:12 na 13. Basi wapendwa wangu,
Sasa anaanza kwa kutumia neno wapendwa wangu. Mtume Paulo anarudi anawaambia wapendwa wangu, sikilizeni. Anajenga aiba, anajenga uhusiano, anawaambia sasa wapendwa wangu sikilizeni,
kama vile mlivyotii siku zote,
kama vile mlivyotii siku zote,
si wakati mimi nilipokuwapo tu,
si wakati ambapo mimi nilikuwepo tu, Kwenu,
Bali sasa zaidi sana
lakini zaidi sana
mimi nisipokuwapo,
hata nisipokuwepo, nataka muendelee kutii,
utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka,
bali muutimize wokovu wenu kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Muutimize wokovu wenu kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Mwanze kucheza tetemeko kwasa kwasa. Michezo ilikuwa naicheza zamani. Ucheze tetemeka. Utimize wokovu wako kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Maana hapo unamruhusu Roho Mtakatifu anakuwa mtawala, anakuwa kiongozi. Kwa jambo lolote linataka kukataa kutokea, unamruhusu Roho Mtakatifu anakuletea utisho ndani yako. Unaona utisho wa Roho Mtakatifu.
kwa maana ndiye Mungu atendavyo kazi ndani yenu.
Maana ndivyo Mungu atendavyo kazi wapi? Ndani yenu. Ndivyo Mungu anavyotenda kazi yake ndani yenu, kule kwa kwenda kwa hofu na kwa kutetemeka, tukimtetemekea Muumba wetu. Sio tumtetemekee mwanadamu, bali tumtetemekee Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Amen. Kwa kuwa ninarudi sasa, naenda kumaliza na mstari huu. Anasema kwa kuwa alipo Roho wa Mungu ndipo palipo na amani. Alipo Roho wa Bwana ndipo palipo na amani. Maana amani haiwezi kutokea mahali popote pasipo Roho wa Mungu kukaa hapo. Daudi anasema katika Zaburi, nikikimbia niende wapi nijiepushe na uwepo wako? Nikienda kwa mabawa yangu nikipaa mbinguni, punde utakuwepo pale. Nikikimbilia magharibi, ghafla utakuwa pale. Niende wapi nijiepushe na uwepo wako? Daudi alikuwa anafurahia uwepo wa Mungu. Ndio maana akaandika akasema, niende wapi nijiepushe na uwepo wako? Niende wapi nijiepushe na roho wako? Maana yake huyu ni Roho Mtakatifu anazungumziwa hapo, kwamba Roho Mtakatifu ni uwepo wa kimungu. Anasema pale katika ile Injili ya Luka 5:17, mahali alipokuwepo na uwepo wake ulikuwepo ili upate kuponya. Aliposhuka Samaria, Filipo akaanza kuhubiri habari za ufalme wa mbinguni na jina lake Yesu, pale pale ufalme wa Mungu ukashuka, yaani uwepo wake wa Roho Mtakatifu ukawashuhudia wale watu, wanaume kwa wanawake, wakaokoka. Wakaokoka. Kuna jambo gani gumu kwenye maisha yako? Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Palipo na Roho wa Mungu ndipo pana amani. Daudi anasema kabisa, niende wapi nijiepushe na Roho wako? Maana alipo Roho wako ndipo pana nguvu, ndipo pana furaha, ndipo pana kicheko, ndipo pana kuinuliwa, ndipo pana kupokea baraka zangu. Nijiepushe na uso wako niende kwa nani? Wewe unataka kujiepusha na uso wa Mungu, utaenda kwa nani? Inapaswa ushiriki kukaa chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili aweze kukukweza taratibu kwa uweza wake. Lakini ukichechemelea chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu kiongozi mkuu, ukienda taratibu, nilinasema tena, usiruke bali mfuate. Mfuate, mfuate, acha zile za hivi. Sasa hivi, sasa hivi achana nazo. Mfuate taratibu. Mfuate taratibu, mfuate. Roho Mtakatifu kiongozi mtawala atakupeleka kwenye hatima yako. Yeye ndio atuingizaye kwenye hatima zetu. Hatima yako Roho Mtakatifu anaijua. Baba yako hajui, mama yako mzazi hajui. Kama baba yangu leo angekuwa ndo ananipeleka kwenye hatima yangu ya maisha yangu na kula na kuvaa, basi leo mimi ningekuwa na hali mbaya, kwa sababu baba hayupo, mama hayupo, wote wamelala mauti. Ningekuwa na hali mbaya kupita kawaida. Lakini ninaye baba mmoja mbinguni ambaye anatenda kazi kwetu kwa uweza wa Roho wake Mtakatifu, anayemwachilia kwenye maisha yetu bila kipimo. Yeye anamwachilia kwetu bila kipimo, anamwachilia kwetu bila kipimo, kwa sababu ni upendo wa baba peke yake. Kama baba wapendaye watoto wake anavyoweza kuachilia mahitaji ya watoto wake, ndivyo baba yetu wa mbinguni anavyoachilia upendo wake kwetu. Ametupa Roho Mtakatifu, na kama nilivyomsema, kiongozi anataka umruhusu leo apite kiongozi akague pale mahali ambapo hapajawezekana pawezekane, pale ambapo pameshindikana paweze kuwezekana, pale ambapo pana zoruba paweze kuwekwa amani, sababu palipo Roho wa Mungu ndipo penye amani. Simama kwa miguu yako miwili, simama kwa miguu yako miwili, simama kwa miguu yako miwili, na Roho Mtakatifu aguse moyo wako, kwa sababu yeye ni Mungu mtakatifu awezaye kutenda mambo makubwa ya ajabu kwenye maisha yako. Aweza kutenda mambo makubwa ya ajabu, anaweza kubadilisha historia yako. Maana hata mimi alibadilisha historia yangu. Siku ya kwanza kabla sijaenda kuzamishwa kwenye maji mengi, kabla sijazamishwa, inawezekana Roho Mtakatifu alikuwa hajafanya makao ndani yangu sawa sawa. Maana niliambiwa na mtumishi wa Mungu, nilikuwa nikiomba mara ya kwanza kichwa kinapasua kama radi inapiga ndani. Nikiomba ile kwa nguvu, kichwa kinaanza kupiga hivi. Lakini mtumishi akaniambia ukienda kubatizwa kazi yote itaisha. Tunamuona Yesu alipokuwa Yordani amemaliza kupanda kutoka majini, Roho Mtakatifu akaja juu yake. Kuna udhihirisho wa nguvu. Wangapi walikuwepo siku zile tunabatiza mtu? Niliwaambia tunapoenda kubatiza mtaona watu waliobakiza masalio ndani yao. Mapepo hayatakubali kuingia kwenye maji, maana kuna mauti itatokea. Kuna mtu anaenda kuvuliwa mauti, anapewa uzima pamoja na Bwana Yesu. Tulipofika mtoni, mtu mmoja kabla ya kwenda kwenye maji namwambia njoo zamu yake. Akafika tu kwenye maji anataka kuingia, pepo likalipuka.
Halitaki kwenda mle kwa sababu inajua kuna msiba wa mwisho. Kubali ubatizo na Roho Mtakatifu. Mtu anapobatizwa maji mengi na kutoka katika maji, hatua ya kwanza tunapoweka mikono kuomba Roho Mtakatifu, tunaruhusu mamlaka yenye moto inaanza kutenda ndani yake. Ndio yule ubatizo ambao Yesu alisema kwamba Yohana aliwabatiza kwa toba liondolao dhambi, bali Yesu anayekuja nyuma yangu sistahili kukamata hata kamba za viatu vyake, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Huyo Roho Mtakatifu na kwa moto ndio nani? Huyo Roho Mtakatifu ni Mungu afanye kazi ndani yetu. Huyo awezaye kubadilisha mateso, aletaye uzima, aletaye faraja. Yawezekana amekunena vibaya, yawezekana amekusema vibaya, yawezekana amekutukana muda mrefu, yawezekana amekuona wewe ni wa chini, wameanza kukuona wewe ni wa hivyo hivyo, na wengine wanasema ni wa hivyo hivyo tu akulialia, wewe ni wa hivyo hivyo tu akulialia. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu atawashangaza majirani zako kama alivyomshangaza Simoni yule mchawi aliyekuwa pale Samaria, akabaki anawashangaa kina Filipo. Hivyo hivyo ataenda kushangaa adui yako, ataenda kushangaa. Fungua moyo wako mama, fungua moyo wako baba, Yesu aende akatende kazi kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu atembee kwenye maisha yako. Naenda kumwalika Roho Mtakatifu mahali hapa. Tunapoenda kumwalika Roho Mtakatifu mahali hapa, tunapoenda kumwalika Roho Mtakatifu mahali hapa, fungua moyo wako tunapoenda kuimba wimbo huu wa kumwabudu Mungu. Ninaomba mtu mmoja wa kuabudu njoo. Nataka tumwabudu Mungu, tumwalike hapa. Inawezekana ni mgonjwa, na ukiwa hapa unaona kuna tatizo, unasema nina kifungo kimenibana muda mrefu. Yaani ninapoanza tu kuomba, nitakapoanza tu wewe utasogea. Ninakuomba Mama Isaac pale uje chapuchapu tupeleke kwenye wimbo. Naomba ingia katika roho. Tunaondoka katika mwili. Na nataka uabudishe kama ulivyoabudisha mwanzo asubuhi na kupitiliza. Maana Roho Mtakatifu atawahudumia watu wake.
Haleluya. Sasa tunakwenda kumwabudu Mungu wetu aliye hai kwa
Karibu twende tukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Inulie mikono yako juu, unaweza funika macho yako. Na ukisikia moyoni mwako hauwezi kufungwa na chochote, unaweza ukajisogelea mbele. Unaweza ukasogea tu, hamna shida. Maana nataka nizungumze na wewe ambaye unapitia jambo gumu. Nataka nizungumze na wewe ambaye unaona mambo yako hayaendi sawa, umesuasua. Ni Roho Mtakatifu peke yake amestahili sifa za moyo wako. Ni yeye aliye Mungu Baba Mtakatifu wa mbinguni. Ni yeye aliye peke yake Baba na Mungu peke yake. Yawezekana umeacha wagonjwa wengine nyumbani. Wewe kubali tu kwamba mwalike Roho Mtakatifu. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, niliumba ni kuabudu na kuabudu.
Nguvu pale ulipo, endelea kujiachilia mbele za Bwana. Roho Mtakatifu anataka ahudumie maisha yako, mtawala kiongozi. Tunakuabudu Baba, jiachilie mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana. Tunakuabudu Baba, tunakuabudu. Roho, tunakuabudu. Roho, tunakuabudu. Haja nawe Baba, Roho, tuna haja nawe. Roho, tuna haja nawe. Roho, tuna haja nawe. Fungua moyo wako, mwambie Roho, nina haja na wewe leo. Uyaguse maisha yangu, uguse moyo wangu, mwambie Roho, nina haja nawe. Roho, nina haja nawe. Roho, nina haja nawe. Roho, nina haja nawe. Rimama saka rebo shama ya mando lika barabo sando ribabatika brogadaisa la parabosha rikanda rabosa rima mama. Roho, nina haja nawe. Roho, nina haja nawe. Fungua moyo wako, mwambie Roho, nina haja nawe, na haja kuhudumiwa na wewe, na haja kufunguliwa na wewe. Roho, paza sauti yako mbele za Bwana, mwambie Roho, sasa tunakwenda kumalizia malizia. Paza sauti yako mbele za Bwana. Roho, nina haja nawe. Roho, nina haja nawe. Jimimine mbele za Bwana. Naiona nguvu ya Roho Mtakatifu, naona nguvu ya Roho Mtakatifu ikitembea. Kuna watu wameanza kutembelewa na uwepo wa Bwana. Kuna watu wameanza kuvikwa nguvu. Yule mtawala mwenye mamlaka ameanza kutembea. Rikabahantarabosha karamama masai kandorobosa rita ya baba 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 la baba baba riba baba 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 baba. Achilia Bwana uweza wako, kipawa chako Bwana. Roho Mtakatifu wajaze neema. Roho Mtakatifu tembea, tembelea watoto wako sasa. Tunaja nawe Yesu. Sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, karibu kwangu, karibu kwangu, uwe mtawala, uwe kiongozi utakayetawala maisha yangu sasa, maisha yangu sasa, kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, karibu kwangu, uwe mgeni na uwe mwenyeji kwenye maisha yangu. Kuanzia kule nyuma, sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu kwangu, karibu kwangu, uwe mtawala, kiongozi wangu maisha yangu yote, ambaye utanipa neema ya kuponywa, kuinuliwa, kubarikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia uwezo wako, ninashusha moto wako, ule moto wa Roho Mtakatifu, ule moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ushuke mahali hapa, ushuke kwa watoto wako, ushuke kwa watoto wako wa kike na wa kiume, walio wagonjwa ukawaponye, walio na shida ukawaponye, walio na misiba ukawagange. Roho Mtakatifu ni masaida. Hehe. La ba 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 ra da saikara ba bo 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 bo. La no shama raita raita saikando rai ba ba ba. La ra ba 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 saikando ra ba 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 ba. La ra ba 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 saikata ya babo sainda rabosha. Li baba yanda ra ba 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 saida. Roho Mtakatifu ni masaita rabosa. La operación de la Jésus Cristo de Nazaret. Luce parole Jésus. La parabosa ribaba basaidori para babo sando. Wajaze neema yako Roho Mtakatifu, wajaze neema yako mtawala, tawala maisha yao, tawala amani ya moyo yao, tawala nyumba zao, tawala huduma zao, tawala vipawa vyao, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu, wapate mafuta mabichi, tawala Roho Mtakatifu, wajaze neema, wajaze mabadiliko, wajaze huduma, wajaze karama, wajaze vipawa, wajaze afya njema, wajaze rimasaida la parebosa katayabosa la para obrigado sando para Zevia, para eclesiare, para Jesus, para Jesu Cristo, para Jesus, para la inome, para le alfa, para Jesus, para le mamá, para le papá, para Jesus, para eclesiare Jesus, para Cretos, para eclesiare, para Cretos, para eclesiare, para le maladi, para le uvante, para Jesus, para Jesus, para Cretos, para Jesus, para Jesus, Jesus, para Cretos, para Luza, para vendo obrigado sando Lura manderia parezo la operación de la Jesi la.